Mimi naitwa Idrisa Jumbe Mkila, ni kaimu mwenyekiti baraza la wazee Chadema Bazecha. Na ufahamisha umma wa Tanzania juu ya kamata kamata iliyokithiri, kamata kamata inayotokana na jeshi la polisi kukamata viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jana tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 Jumapili, mwenyekiti wetu wa taifa baraza la wazee Mheshimiwa Hashim Juma Issa amekamatwa nyumbani kwake Unguja Zanzibar saa 9 alasiri. Na waliokwenda kumkamata hawakwenda wamevaa nguo rasmi za polisi. Wamekwenda na nguo za nyumbani tu za kawaida private. Hawakujitambulisha kwa utambulisho kwa wao ni maaskari. Wamemchukua wakaondoka naye, lakini hawakumpeleka kituo cha polisi, wakampeleka ofisi ya usalama wa taifa. Lakini ndani ya dakika 40 wakarudi naye nyumbani kwake tena walipomkamata, wakafanya upekuzi. Baada ya kumaliza upekuzi wa hapo nyumbani kwake, wakaenda kupekua katika ofisi yetu makao madogo Zanzibar, katika ofisi yake ya baraza la wazee. Ila nyumbani kwake waliondoka na laptop. Waliondoka na laptop pamoja na sare zake za chama. Ofisini hawakuchukua chochote. Hapo ilikuwa imeshafika tena jioni saa 12, 12 na nusu inaelekea magharibi, wakampeleka kituo cha polisi Madema kilichoko Unguja Michenzani. Na sisi tukawa tunafuatilia hatua moja baada ya nyingine. Kwa bahati nzuri wakili wetu akaenda pale polisi ili amuone, waongee kujua tatizo ni nini, maana mpaka hapo na sisi tulikuwa hatujui chanzo cha ukamataji wake. Wakamwambia, wakamnyima kwa kuonana na Mheshimiwa Hashim, wakamwambia aje kesho yake ambayo ni leo asubuhi. Sasa leo asubuhi anakwenda, anaambiwa ameshaondoshwa, amepelekwa Dar es Salaam. Unaona? Wameshaondoshwa, amepelekwa Dar es Salaam. Kitu ambacho ndio bado tunarudi kule kule ambako tunaomba maaskari watumie weledi katika kazi zao. Tumefika Dar es Salaam, tunaenda kituo cha polisi cha kati, tunaambiwa hayupo. Tumezunguka kwenye vituo viwili vitatu, mtu kama huyo hayupo. Ila hisia zetu sisi zinasema atakuwepo kituo cha polisi cha kati, Central Police Dar es Salaam. Hivi sasa viongozi wetu wa chama wanafanya taratibu za kujua yuko kituo gani, wakishirikiana na baadhi ya maadvocate wetu. Habari zisizo rasmi zinasema amefunguliwa kesi ya uchochezi ambayo imefunguliwa Dar es Salaam Central. Hizo ni habari zisizokuwa rasmi, hatujathibitisha, na ndio wanasema sababu ya kukamatwa kwake. Nachukua fursa hii kwa niaba ya baraza la wazee Chadema Tanzania, tunawataka askari polisi wamwachie mwenyekiti wetu baraza la wazee Mzee Hashim Juma Issa mara moja. Narudia, tunawataka askari jeshi la polisi wamwachie mzee wetu mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Tanzania mara moja. La pili, tunawaomba wajitokeze hadharani polisi kueleza sababu za kukamatwa kwa mheshimiwa mwenyekiti. Waseme tu sababu kama kuna makosa ameyafanya waseme, lakini swala la kuwa anakamatwa mtu yani kinyume cha taratibu, ndio tunarudi kwenye mambo yale PGO. Tunaomba askari, tunajua mnaweza kufanya kazi vizuri sana. Tunaomba mtumie weledi katika kazi zenu, na vinginevyo msisumbue raia, ili kujenga mahusiano mazuri baina ya raia na askari. Vinginevyo kila siku kutakuwa kuna tug of war. Hivi sasa bado tunaendelea, tutawajuza. Nimeamua niongee na nyinyi mpaka hapa, lakini tutawajuza kinachoendelea baada ya kuwa tumempata. Nashukuru sana.
Lakini inaonekana kabisa RPC wa Kinondoni Ramadhan Kingai aligoma kuwapa access mawakili wajue ni akina nani waliokamatwa, Na aligoma kuwapa access waliokamatwa wawasiliane na ndugu zao wawaeleze wako wapi. Sasa waliokamatwa kwa mujibu wa wakili wetu Lugina ni Lilian Kimei, huyu ni katibu wa uenezi wa kanda ya Pwani. Amekamatwa Rose Moshi, huyu ni katibu wa Chadema mkoa wa kichama wa Kinondoni. Amekamatwa dada mwingine aitwa Hadija Mbaga. Amekamatwa Rose Maseaka. Amekamatwa Violet David Seka. Amekamatwa Remina Peter Rufiagila. Hao wanatengeneza jumla ya wanawake 6 wa BAWACHA waliokamatwa wakati wanafanya mazoezi ya viungo kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Lakini akauliza huyu Leonard Manyama, mwenyekiti wa Kawe, imekuwaje amekamatwa? Wakati alikuja kuulizia namna utaratibu ulivyotumika na namna ya kuwapa dhamana hawa waliokamatwa. Akapata taarifa kwamba Manyama alipofika pale, wakati anauliza apatiwe majina, wakamwambia okay, wewe ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe na wewe upo chini ya ulinzi. Wakamkamata wakamweka ndani. Mgawe Ernest ambaye ni mmiliki wa Mgawe TV online, na yeye alipofika kuuliza hatima ya mwanahabari wake, wakamwambia wewe ndio mmiliki wa Mgawe TV, upo chini ya ulinzi. Wakamkamata wakamweka ndani. Wamekataa kuwapa dhamana Jumamosi, wamekataa kuwapa dhamana jana, na tunadhani hawatawapa dhamana kama ambavyo ilivyo desturi na kasumba ya jeshi la polisi la kuto kuwapa dhamana, hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wanakaa nao kwenye vituo vya polisi kwa muda wanaona wao unafaa na kuwaachia kwa masharti. Sasa nini tumekifanya? Sisi tumeamua tusihangaike tena na jeshi la polisi wa kituo cha Kawe. Wale maabusu wote 9 hawa kuanzia jana wamegoma kula chakula. Wameshinda jana hawajala na leo wameamka hawajala, wanasema hatutakula mpaka mtupeleke mahakamani ama mtuachie bila masharti yoyote. Kwa maana hiyo hawa watu 9 wote wameshinda na njaa jana na wanashinda na njaa leo. Kitakachowatokea watu hawa, na kuna wanaoumwa, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai, IGP Sirro pamoja na huyu Muliro wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kilio hicho kitakuwa ni juu yao. Kwa kauli hii tunaomba wawaachie hawa watu bila masharti yeyote. Na sisi tumekubaliana hatutakwenda kuwawekea dhamana wenzetu hawa, kwa sababu ni utaratibu wa jeshi la polisi kuwakamata watu bila kuwa na sababu za msingi, tofauti na Polisi General Order PGO ya kwao wenyewe ambayo inazungumza wanaruhusiwa kukaa na watu si zaidi ya masaa 48, lakini wenyewe wanavunja sheria zao kama ambavyo wanavunja sheria za vyama vya siasa kukaa na watu kwa siku chungu nzima. Sasa sisi hatutaenda kuwawekea dhamana. Sisi tutakwenda mahakamani na tumeshaanza huo utaratibu. Muda mchache nimeongea na mawakili, wamesha apply kitu inaitwa habeas corpus, wito wa mahakama kuwataka polisi wawapeleke mahakamani watu ambao wanawashikilia. Punde tutawapelekea summons jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni na kituo cha Mbweni wawapeleke hawa watu mahakamani, kwa sababu ni wito wa mahakama. Sasa polisi kama watakataa wito wa mahakama, hiyo ni juu